Za kitaifa. Serikali imesema kamwe haitavunja haki za wakimbizi kutoka nchi mbalimbali waliopo hapa nchini kufuatia taarifa zilizosambazwa kuwa wakimbizi kutoka Burundi wanafukuzwa nchini ili warudi kwao baada ya kutokea fujo zilizoashiria kushinikizwa kurejeshwa nchini kwao. Tupate taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Mambo ya Ndani Mwigulu Nchemba wakati wa ufunguzi wa mkutano wa kujadili namna ya kuwarejesha wakimbizi wa Burundi nchini kwao ambao wameomba kwa hiari yao wenyewe baada ya kumalizika kwa mgogoro wa kisiasa wa nchi hiyo pamoja na kuitikia wito wa rais wa taifa hilo Pierre Nkurunziza kwa wakimbizi kurejea nchini mwao baada ya kufanya mazungumzo na Rais John Magufuli yaliyolenga kuangalia namna ya kuwarejesha wakimbizi hao. Amesema Tanzania haijawahi kuwa na nia ya kuwafukuza wakimbizi hao bali wao wenyewe walifikia hatua ya kuhitaji kurejea nchini kwao, lakini baada ya kuona hatua za kuwarejesha hazijachukuliwa waliamua kufanya fujo ili kuishinikiza serikali ya Tanzania, ambapo mpaka sasa tayari wakimbizi 12,000 wamejiandikisha kwa ridhaa yao. Hivyo Waziri Nchemba ameuomba Umoja wa Mataifa kusaidia utekelezaji wa zoezi hilo ambalo linatarajiwa kuanza Septemba 7 mwaka huu.
Baada ya kauli ya rais wa Burundi kutoa wito kwa wakimbizi kurudi nchini kwao kwamba kuko shwari, na wengine niliowahoji baada ya wao wenyewe kuwasiliana na ndugu zao waliobaki kule na kuwahakikishia kwamba kuko shwari, na baadhi yao kutaka kurudi kuwahi msimu wa kilimo, wale walio wakulima kutaka kurudi kuwahi msimu wa kilimo, waliitikia wito wa kujiandikisha kurudi kwa hiari nchini kwao.
Mkutano huo uliowakutanisha wataalamu kutoka nchi mbalimbali umelenga kutafuta suluhisho la kudumu kwa wakimbizi pamoja na kuondolea unyanyapaa unaowakumba wakiwa makambini pamoja na kutafuta namna kuwawezesha na kuwafikisha nchini mwao pale inapobidi. David Ramadhan, Channel 10.